Mtazamaji wangu wa hichi kituo cha Kenyan Media, mahala popote ulipo, ninakusalimu hujambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Je, unanitazama kutoka wapi? Naomba tuweze kusahihisha register. Kama unanitazama kutoka Kenya niambie, kama upo nje ya nchi ya Kenya vile vile niambie, ili tuweze kuona mahala ambapo tumefika. Maafisa wa polisi wa msitu, kwa lugha nyepesi Kenya Forest Service Officers, pamoja na maafisa wa ngazi ya juu wa serikali wakimuwakilisha Rais William Ruto walilazimika kutoroka upande wa Meru baada ya wananchi kuwafukuza na kuwapigia kelele kipindi ambapo maafisa hawa walikuwa kwenye mkutano na wananchi wa Meru ili kupata maoni kuhusu pendekezo la Rais William Ruto kujenga ikulu ndogo State Lodge upande wa Meru ndani ya msitu, na vile vile katika pendekezo la Rais William Ruto kujenga uwanja wa ndege upande wa Meru. Sasa mambo yako hivi, naomba ukae kitako nikueleze, kwa sababu nataka kukupea taarifa kamili. Sasa hivi majuzi William Ruto alitangaza kwamba anataka kujenga State Lodge pamoja na uwanja wa ndege upande wa Meru, na walikuwa wanaenda kukata miti ndani ya msitu wa Imenti ndiposa waweze kujenga hiyo State Lodge ambayo inamsumbua William Ruto, ambaye anaona ni ya maana sana, na waweze kujenga uwanja wa ndege. Sasa mimi nashangaa anajenga uwanja wa ndege kipindi ambapo kuna uwanja wa ndege ambao ulikwama upande wa Kericho ambao unaitwa Kerenga, haujawahi malizwa mpaka wa leo. Sasa kulingana na serikali walikuwa wamependekeza kwamba wakate hekari 100 ya msitu upande wa Kitoka Imenti Forest, Meru County, wakate miti ya msitu. They clear the forest about 100 acres. Hizo si eka kidogo, mtazamaji wangu. Vile vile sasa wananchi wakakataa hilo pendekezo. Kesi ikapelekwa mahakamani, mahakama ikasimamisha serikali isidhubutu kukata miti ya upande wa Imenti Forest Kitoka, North Imenti. Sasa serikali, mnajua hii serikali ya William Ruto hawafuati maagizo yoyote ya mahakama. In fact, kipindi ambapo mahakama imeweza kuzuia, wao wanaendelea bila kusikiliza kile ambacho mahakama imesema. Kwa hivyo licha ya mahakama kusimamisha, serikali ikaendelea na ujengaji na ukataji wa miti upande huo wa North Imenti Kitoka ili wajenge State Lodge. Lakini sasa serikali ikapendekeza ili waendelee zaidi, ni heri wangepata maoni kutoka kwa wananchi kuhusu pendekezo lao la kujenga State Lodge upande wa Meru, Imenti, North Imenti, Kitoka Forest. Sijui kama unanielewa. Sasa maafisa wa Kenya Forest Service wakaagiza kikao upande wa Meru, wakaitisha kikao cha wananchi waende kupata maoni, na serikali inataka kujenga hii State Lodge na uwanja huu wa ndege by force. Kwa hivyo kipindi ambapo unapata kwamba serikali inataka kujenga hii miradi yao by force, licha kwamba wananchi wengi wamekataa, walienda wakalipa wananchi ambao watasema kwamba tunataka hii State Lodge, tunataka uwanja huo wa ndege, waende kwenye mkutano na maafisa wa Kenya Forest Service. Lakini mwanaharakati wa kutetea mazingira ambaye vile vile ni msanii tajika Kutoka kaunti ya Meru, Bwana Kamanu Mutuamwari alikuja na sahihi 7,000 za kupinga ujengwaji wa hiyo State Lodge na uwanja huo wa ndege. Na kwa sababu serikali ilikuwa imelipa watu wake kwenye ile public participation, wale watu wa serikali waliposikia bwana huyu msanii mwanaharakati Kamanu akisema kwamba ameleta sahihi 7,000, walipiga kelele na wakaharibu mkutano. Kumaanisha zile sahihi 7,000 zilikuwa zimeweza kushinda huu umati mdogo wa serikali ambao ulikuwa umelipwa ili upigie mtu yeyote kelele mwenye atapinga ujengwaji wa airport pamoja na State Lodge.
A resident of Meru, and thank you for this opportunity to present our petition. It is in writing, and we have 7,000 signatures on this one for people objecting the construction. Thank you very much.
Hebu tafadhali. Hebu tafadhali. Tafadhali. Tafadhali naomba tutulie. Tafadhali. Wacha tu. Haya.
Mtazamaji wangu, that was a public participation forum, mkutano wa kukusanya maoni kutoka kwa wananchi wa Meru North Imenti, wawaelezeni kwa nini wanataka kujenga hiyo State Lodge na uwanja wa ndege, lakini wananchi wakakataa. Kipindi ambapo unaona wamevuruga huo mkutano ni ishara kwamba wamekataa. Katika kanda hii nataka nikuelezee kwa undani ni kwa nini wananchi hawataki. Lakini kabla ya hilo, mtazamaji wangu, unajua nyinyi ndio familia yangu, na kipindi ambapo nimepungukiwa nyinyi ndio nalilia, kwa sababu nyinyi ndio familia yangu peke yake. Sasa Ijumaa kipindi ambapo akina Sifuna walikuwa town hapa Kisii County, nilienda pale kukava events, jinsi ambavyo mambo yalikuwa, ni shike video first hand videos niwawekee. I think mliona zile video ambazo nilikuwa nimewawekea. Sasa nilikuwa nimenasa kutoka mahala ambapo walikuwa wameanzia upande wa Mosocho, tukakuja Kisii town, tukatoka Kisii town tulipokuwa tunaenda upande wa Keumbu. Mnaelewa hii story imeweza kutrend sana. Tuliweza kuvamiwa na wahuni. Kipindi ambapo tuliweza kuvamiwa na wahuni, hii kamera niliweza kutumiwa na shabiki yetu kutoka upande wa Marekani. These are brand new. Aliweza kuninunulia brand new. I think nimewahi waeleza, aliniambia nisimtaje jina lake. Sasa kipindi ambapo alininunulia hii brand new, nilikuwa nafanyia kazi hiyo siku kushika video, lakini siku saa tulikuwa tunashambuliwa, mtazamaji wangu, hii kamera yangu ikadondoka chini. Wakati ule kila mtu alikuwa anajificha angalau ajiokoe asigongwe. Sasa kwa bahati mbaya ikaharibika mahala ambapo unaekea hii kadi. Sasa ukiweka kadi, mtazamaji wangu, ndani venye nimeweka hivi, ukiwasha inakuambia the card is not reading.
Haiwezi ka access kadi. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Maandishi ndio hayo hapo. Unaniona, hayo ndio maandishi hapo. Inasema kwamba card cannot be accessed. Hiyo ni kumaanisha nilienda kuuliza hii kadi ni mzima by then, mpya. Nikauliza nikaambiwa kwamba ni hii kitu ya kadi imeharibika. Wale watu ambao mna operate cameras mnaelewa hii kitu ya kadi ndio imeharibika. Na nikauliza kutoka Nairobi Canon House wataundia pesa ngapi, wakaniambia ni 6,000. Mnaelewa haya mambo ya Canons is very expensive sana, na hii ni 90D ile kubwa sana, na mimi sina uwezo jamani. That 6000 is too much for me. That 6000 is too much for me. Na ndio maana ninaomba hivi mtazamaji wangu, kwa sababu mimi siwezi nikawadanganya. Kadi ndiyo hapa ndani, nikiweka inaniambia haiwezi kasoma kadi. Ni kitu peke yake ndio imeharibika hapa, inahitaji 6000 iweze kuundiwa. You can Google repair huwa inafanyiwa ngapi. Kwa hivyo ninaomba muweze kunisaidia. Yule mwenye ataweza akaniokolea hii kitu ndio sometimes inafanyia kazi ili angalau na mimi niweze kupata unga. Asante sana kwa kunielewa. Mkinisaidia hivi niweze kuipeleka Nairobi iweze kuundwa itakuwa poa sana. Ni vile ambavyo nilikuwa na cover ile event ya Sifuna, mambo yakaniharibikia wale wauni ambao walitushambulia. Karibu tusonge mbele. Nimeomba. Kuna sababu ambazo zimefanya watu hawa wa Meru hawataki State Lodge ya William Ruto na hawataki haya mambo ya airport kujengwa. Namba moja, nimekueleza kwamba hekari 100 za msitu zingekuwa cleared, miti ingekatwa yote chini. Sasa iko hivi. Namba moja, watu wameweza kusema kwamba mazingira na vyanzo vya maji vinatishiwa kipindi ambapo watakata ile miti hekari 100. Wanasema kwamba the source of water is at risk. Wananchi, nimeweza kuwasikiliza wananchi wa Meru Imenti North, wanasema kwamba maji ambayo wanapata iwe ya kunyunyizia mifugo, ya kunyunyizia mimea na ya kukunywa, wanasema kwamba vyanzo vyake ni kutoka upande wa msitu wa Imenti. Kipindi ambapo serikali itakata hii nini, itakata huu msitu, mtazamaji wangu, ni kumaanisha they are going to stop the source of water. Sasa wananchi wanasema kwamba msitu wa Imenti ni water tower muhimu sana, upo kwenye mpaka wa mabonde ya mito ya Tana na Ewaso Nyiro. Sasa wananchi wanadai kuwa mradi huo utaharibu msitu unaolindwa ambao ni chanzo kikuu cha maji kwa wakazi wa Meru na Kenya kwa ujumla. Wanahofia uharibifu wa mazingira usioweza kurekebishika. Sasa wakiharibu hivi vyanzo vya maji, wananchi wanasema kwamba they are at risk. Number 2, nataka nimalize mbio mbio. Wakazi wanasema kwamba huu msitu wa Imenti Forest ni nyumbani mwa makazi ya wanyamapori. Rhinos wako pale. Nilisikia wakisema kwamba kitu kama elephants. Sasa wanasema kwamba kipindi ambapo huu msitu utakatwa, wanafukuza hawa wanyama kutoka pale, kitu ambacho si kizuri. Sasa wanasema kwamba upande wa Upper Imenti Forest ni makazi muhimu ya tembo na njia ya wanyamapori inayounganisha msitu wa Mlima Kenya na maeneo ya kaskazini kama Shaba. Sasa msitu huo una zaidi ya wanyama 8,000. Msitu huo una aina ya 882 za mimea ikiwemo 81 za kipekee na ndege wengi kati ya milima ya Afrika. Wanyamapori wengi ni bongo, chui na wengine wanaohofia mradi utavuruga mfumo mzima wa kiikolojia. Sasa wananchi wanasema hapa ni nyumbani kwake kwa wanyamapori. Katika huu msitu wengi wamesema kwamba pale ndani kuna kitu ambacho kinaitwa indigenous trees. Na mnaelewa indigenous trees, mtazamaji wangu, ndio vitu ambavyo vinaitwa madawa yanatolewa.
Sasa kipindi ambapo wanaenda kuvuruga ule msitu kukata ile miti, wananchi wanasema kwamba they are going to remove those indigenous trees mahala ambapo wanapata maji safi, mahala ambapo wanapata madawa, mahala ambapo kitu ambacho kinaitwa wanyama pori wanaishi. Hiyo ndio hofu yao. Namba tatu, nimewaeleza nitaka kumaliza mbio mbio. Wananchi wanasema kwamba hawakushirikishwa, public participation. Hawakushirikishwa, serikali haikuweza kupata maoni kutoka kwao. Lakini sasa unaona serikali tena ikakimbia ikaenda kupata maoni kutoka kwa wananchi baada ya wao kuanza hiyo operation yao ya kujenga kitu ambacho kinaitwa State Lodge na uwanja wa ndege pale. Sasa wadau wanasema kwamba hawajawasilisha ripoti ya tathmini ya athari za mazingira. Hawajaweza kuwasilisha ripoti ya kuelezea ni kipi ambacho kitaharibika. Pia wananchi wanasema kwamba hawakuweza kushirikishwa, kuelezewa umuhimu. Ndio maana kesi iliweza kufunguliwa mahakamani. Wananchi wanasema hivi, haya mambo yenye hawakushirikishwa waweze kuelezea ni kipi ambacho wanataka, waache haya mambo ya State Lodge. Wananchi wanasema hivi, tunataka maendeleo, barabara, madarasa, mambo mengi. Lakini William Ruto yeye anataka kujenga State Lodge. Anataka kujenga uwanja wa ndege. Kipindi ambapo barabara hazijaundwa, kipindi ambapo walimu hawajaajiriwa, kipindi ambapo pale darasani hakuna madarasa safi. Na nielewa mtazamaji wangu, hizo ndizo sababu ambazo zimefanya wananchi hawataki msitu huo uweze kuguswa. Wanasema kwamba there are more important projects that William Ruto needs to give a first priority. Hapaswi kupea State Lodge priority. Hapaswi kupea uwanja wa ndege priority. Uwanja wa ndege ni wa wadosi bana. Sisi tunataka barabara. Sisi tunataka mashule, madarasa safi, walimu waajiriwe, Wakenya wapate kazi. Sio kwanza kutuambia mambo ya kujenga airport. Lakini upande wa serikali inajitetea kwamba wakijenga uwanja huo wa ndege, vile vile wakijenga State Lodge, number one, they are going to create 500 jobs. Only 500. Number two, wanasema kwamba wakijenga hiyo State Lodge, wakijenga na huo uwanja wa ndege, wataenda kuinua Meru kiuchumi. William Ruto amesema kwamba wananchi wanachochewa na viongozi wa upinzani ndiposa hiyo State Lodge isijengwe upande wa Meru. Let me tell you, ladies and gentlemen, no one is against that State Lodge. But first of all, anapaswa kupea first priority yale mambo ambayo ni muhimu: barabara, madarasa, elimu, ajira kwanza. Hayo mambo ya kujenga sijui ni mambo haya ya kujenga airport yakuja baadaye. Kerenga walianzisha wakaachia njiani, pesa zikapotea. Sijui wazo lako ni lipi, ila hii serikali ni kana kwamba imepotelewa. Kuna mambo ambayo wanapaswa kuyapea first priority: elimu, ajira, miradi kama vile barabara. Sio kuanza kujenga mambo na airport mapema, sijui State Lodge. Tuko na Sagana State Lodge. William Ruto anasema eti kwamba kuna watu ambao hatumtaki aweze kulala sijui ni Meru. Anyway, sijui wazo lako ni lipi? Naomba niweze kupata wazo lako. Ninahitaji usaidizi kutoka kwenu jamani. Nimewaeleza shida ambayo niko nayo.